Tume ya uchaguzi nchini IEBC hii leo imewasilisha stakabadhi kadhaa zikiwemo fomu 34A, B, C na D katika mahakama ya upeo ambazo zitakuwa muhimu katika kesi iliyopo ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais. Kamishna Boya Molu akisema kwamba tume hiyo ilifanya uchaguzi wa tarehe 9 mwezi Agosti kwa njia ya haki na sawa, kama anavyotuarifu Chemutai Goin.
Waliowasilisha kesi katika mahakama ya upeo ya kupinga kutawazwa kwa William Ruto kuwa rais mteule, wakiwemo Raila Odinga na Martha Karua, wakitaka tume ya uchaguzi IEBC kuwasilisha fomu zilizotumika kujumlisha kura pamoja na vifaa vingine vya uchaguzi ndani ya saa 48. Alasiri ya Jumatano hii, afisa mkuu mtendaji wa tume ya IEBC Marjan Hussein Marjan, Kamishna Boya Molu na wakili mmoja wa tume hiyo walifika katika mahakama ya juu kuwasilisha stakabadhi zilizohitajika. Kati yazo ni fomu 34A za vituo 46,229, fomu 34B iliyojumlisha kura kutoka maeneo bunge, fomu 34C iliyojumlisha kura walizozoa wagombea urais na fomu 34D iliyotumika kutangaza mshindi.
All those forms are also submitted in electronic format. Those are the things we have submitted and officially received by court. Now it is in court custody, so we are done with our obligation of submitting those election materials to the court as per the court rules and regulation.
Kati ya vifaa na stakabadhi zilizowasilishwa ni hifadhi ya kielektroniki ambayo ndani yake kulikuwa na zile fomu ambayo sasa wale waliowasilisha kesi watapata fursa kuchunguza na kubaini ikiwa madai yao kuwa mfumo wa IEBC ulidukuliwa ili kumpa Ruto ushindi ulikuwa kweli. Na pia stakabadhi hizo zitachangia pakubwa kutatua kesi iliyowasilishwa mbele ya majaji 7 wa mahakama ya upeo. Tume ya IEBC na makamishna wote wakiongozwa na mwenyekiti Wafula Chebukati wametajwa katika kesi ya Odinga kama wahusika. Ingawa Molu alikataa kuzungumzia suala la tofauti zilizoibuka baina ya makamishna wa tume hiyo na jinsi hatua hiyo iliathiri imani kwa IEBC, alisema walisimama kidete na mwenyekiti wao Wafula Chebukati.
We are very, very satisfied. Election is a very regulated process. We have followed the election law to the letter. We are very confident that there is no any violation of any procedures, rules or regulation. But that is why we have court. It is court to determine.
Commissioner Molu is representing us, and whatever I said basically is the commission's position.
Wakili wao Wambua Kilonzo akisema ifikapo Jumamosi watakuwa wamewasilisha majibu yao katika kesi inayokabili tume ya IEBC. IEBC ikiwa imewasilisha zile fomu zilizotumika kujumlisha matokeo ya kura, inashikilia kuwa uchaguzi walioendesha Agosti 9 ulikuwa wa huru na haki. Kinachosubiriwa sasa ni wale ambao wametajwa kama wahusika katika kesi hii ya kupinga matokeo ya urais kuwasilisha majibu yao. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.